Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Ni matumaini yangu ubuheri wa afya. Karibu katika ulimwengu na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na mulwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Kumekuwa na maneno mengi sana juu ya H.BABA kuondoka Konde Gang, na moja kati ya watu ambao wameonekana kutetea hilo swala kabisa kwa nguvu zote ni timu tofauti tofauti, hususan Konde Gang. Sasa leo kuna vita nyingine mpya iliyoibuka kati ya DC wa Instagram Mwijaku ambaye amezungumzia sakata la mwanamuziki H.BABA ambaye alikuwa ni wa karibu sana na Harmonize kukata urafiki na star wa muziki wa Bongo Flava, yani nikimaanisha Harmonize. Sasa hapa tumesogea jirani na leo alikuwa na place. Moja kati ya vitu alivyovizungumzia bwana Mwijaku ni hivi ambavyo mimi leo hii nimeona nikuletee hapa jirani kabisa, wala tusizungumze. Lakini mambo mengi aliyozungumza, alizungumzia juu ya uhalisia, lakini pia bado alikuja kuweka wazi juu ya sakata ambalo na yeye pia linamtafuna kwamba ni moja kati ya watu waliomsaliti Harmonize. Sasa ngoja tumsikie Mwijaku moja kwa moja akizungumza hapa, then utaniachia comment baadaye.
Mkataba weka makaratasi. Nataka kuwapa watu maarufu sio. Kwa sababu tunauliza sasa, kama unaweza ukanifuata ukaniuliza kitu ambacho cha kijinga afu unataka nikujibu maarufu. She, kila kitu kinakwenda kwa document. She, ngoja nikwambie basi. Kwa nini mimi hapo mbona nimevaa saini BVT, nimesaini nini? Nimesaini mkataba huko hapo mkononi. Sawa, jina langu hili hapo unalijua, umeona kabisa hizi. Umeona? Sasa wewe kama una mkataba weka makaratasi. Yaani simple and clear. Yaani weka makaratasi.
Kwani shughuli ya H.BABA Konde Gang kwa nini?
Alikuwa kama msanii mwingine tu anayekwenda, unaomba wana naomba nije, unaenda, unatembea, kama kutakuwa na chakula unakula, unaondoka.
Ilikuwa shughuli yake.
Labda nyinyi mniambia kama mna shughuli nyingine mnaijua. Sababu mimi najua tukienda pale tutanunuliwa chakula, tutakula, una shughuli yako unazungumza, kwa sababu mgeni ukienda lazima ukirimiwe.
Sasa kwa nini alikuwa anaomba mahali?
Sasa si hali kashindwa kujipanga. Kwa sababu kwenye maisha mtu anashindwa kujipanga. Ni kawaida kushindwa kujipanga. Kama ukijipanga kama hivi, mwanangu, na mkataba mkubwa mkubwa, Mwanza mwaka nimeuanza vizuri na upiga kweli kweli mwaka. Umeona? Februari haijaisha na upiga.
Na mimi inasemekana kwamba Harmonize ndo alimuinvite atoke Mwanza aje Dar.
Hii yote hapana, acha niongee sasa, ungemuuliza Harmonize mwenyewe, lakini mimi sija kama ange yaani mtu ukiwa invited kunakuwa na mwaliko maalum. Uliona kwenye ukurasa wake anasema nimekuinvite. Kwa sababu mfano kama jana nasikia kuna Mwambino kani invite na kaika kwenye ukurasa wake. Maana yake kaomba ridhaa.
Umepostiwa tu na una makubaliano au
Wewe tunazungumza swala la mwaliko. Ule ni mwaliko nikaupokea. Bwana, huu mwaliko nimeupokea. Kwa hiyo yeye ana mwaliko rasmi.
kupitia Instagram, mwaliko wa Instagram.
Ni uzuri tunakwenda kwa evidence. Siwezi kualikwa mimi kupitia tu Instagram. Napenda vijana mnapenda conf nani ushahidi.
Oya mwanangu unazingua.
Niseme hivyo. Ndio raha mustarehe. Raha mustarehe ya kuwa na DC wa East. Tunakwenda vitu tunakwenda kwa mpango kazi. Soma hiyo message. Shika, shika isome.
Nimeshikilia mic.
Sawa isome nimekuwekea.
Sawa. Mambo vipi, kwema?
Oya,
Naitwa CP producer wa Fresh kwa niaba ya management ya Wasafi.
unazingua kuoni.
Rudi hapo, rudi hapo.
Kwa niaba ya management ya Wasafi Media tumekualika kwenye event yetu ya Mahaba Ndindi Ndito kufanyika tarehe 14 mwezi wa pili 2022 pale Mlimani City, Dar es Salaam. Asante na karibu sana. Lakini hatujaja.
Ngoja nimalize basi. She, wewe nimekwambia wewe umeuliza mwaliko wa Instagram, tumeelewana? Nimekuonyesha mwaliko. Sawa? Sasa huyo mtu uliyomtaja akuonyeshe mwaliko alioalikwa na Harmonize. Nakupa shilingi hela ya nakupa shilingi 500,000, naomba nikupe ukae nayo. Akikupa message au mwaliko wa aina yote, ni shilingi 500,000 taslimu. Naomba ukae nayo. Nakupa unakaa nayo hapa, nataka nikuseme 500,000. Akikuonyesha mwaliko aliopewa na Harmonize rasmi kama uliyokusomea, hii ni shilingi 500,000 taslimu. Kaa nayo. Akikuonyesha usinirudishie. Shika. Chukua shilingi 500,000.
Nachukua. Sawa. Jamani, 500,000 hii hapa nimepewa na DC.
Atuonyeshe H Baba.
Akituonyesha hiyo utachukua, mtagawana wote.
Ehe. Ulichukuliaje baada ya kuona H Baba ameanza kupost mambo ya Diamond Platnumz na tunafahamu pia alikuwa chini ya Konde Gang?
Mimi niulize watu maarufu bwana. Okay.
Kwani H Baba sio maarufu?
Mwijaku anasema wewe ni
Tuulizane, niulize watu maarufu. Niulize wewe, niulize kuhusu Harmonize, niulize kuhusu Chidi, niulize ngoja nimalize, niulize watu maarufu.
ndo hapo anasema Mwijaku wewe ni msaliti.
Mshapata, niulize endorsement za taifa, za nchi, vitu vikubwa vikubwa. Hivyo vitu vidogo vidogo kaulize watoto wana level zao, shehe. Hii ni level kubwa.
Mwijaku, wewe ni miongoni mwa watu wasaliti kabisa, mmekuwa mkimsaliti Konde.
Wewe shika adabu yako.
Wewe pamoja na H Baba, wewe pamoja na H Baba ni miongoni mwa watu wasaliti, mmekuwa mkimsaliti Konde.
Rudia.
Imedhihirishwa hii, wewe umechukua dili Wasafi na H Baba baada ya kukosana na Harmonize amekuwa akishabikia na kuposti mambo ya Diamond. Nyinyi mnamhujumu Harmonize, nyinyi ni wasaliti. Hii unaizungumziaje?
Sawa, nimependa swali la msingi. Kwanza ukiniambia msaliti wa kitu gani? Mimi siku zote ukaniuliza nauliza nasemaga ni shabiki wa muziki mzuri. Kila siku na mnadi Alikiba na mnadi Harmonize na mnadi Timbulo kwa sababu mimi ni shabiki wa muziki mzuri. Kokote kwenye muziki mzuri na kuwepo. Mimi ni presenter, shabiki wa muziki mzuri. Hawezi kuja mwekezaji Tanzania amekuja kuwekeza pesa zake hapa nchini, sawa? Alafu anaomba kutumia brand yangu ya Mwijaku kwa sababu ni kubwa.
Yes, aliendelea kujibu maswali mengi sana ambayo ameulizwa, na moja kati ya swali la msingi kabisa ni lile alipoulizwa akizungumzia sakata la yeye pia kuwa moja kati ya watu ambao wamemsaliti Harmonize. Na swali lilikuja kipindi ambacho alikuwa akimzungumzia zaidi H Baba kwamba moja ya vitu ambavyo vilikuwa vikimpeleka pale ni njaa na stuff kama hizo. Lakini pia jibu lake amesema kwanza ni swali la msingi sana ambalo ameulizwa kuhusiana na swala hilo, ila yeye amesema si msaliti wa Harmonize, na ameweka wazi kabisa yeye hajawahi kuwa msaliti isipokuwa yeye ni shabiki wa muziki mzuri. Msikilize hapa Mwijaku akiwa anajibu swali hilo kwa ufasaha kabisa.
Mimi siku zote sawa, nimependa swali la msingi. Kwanza ukiniambia msaliti wa kitu gani? Mimi siku zote ukaniuliza nauliza nasemaga ni shabiki wa muziki mzuri. Kila siku na mnadi Alikiba na mnadi Harmonize na mnadi Timbulo kwa sababu mimi ni shabiki wa muziki mzuri. Kokote kwenye muziki mzuri na kuwepo. Mimi ni presenter, shabiki wa muziki mzuri. Hawezi kuja mwekezaji Tanzania amekuja kuwekeza pesa zake hapa nchini, sawa? Alafu anaomba kutumia brand yangu ya Mwijaku kwa sababu ni kubwa aweze kufikisha ujumbe wake, nikatae. Hivi leo imagine rais anasikia kuwa kuna mwekezaji katoka Kenya au Uganda au nje ya nchi zaidi ya hapo, amekuja kuwekeza, ameomba kuwekeza na Mwijaku, alafu Mwijaku amekataa, atanichukuliaje? Leo unaona hawa VBT wamekuja, wameangalia tuwekeze kwa nani. Leo mimi nitoke tu from niseme sitaki. Hivi mimi nitaonekana nina akili? Wamekuja kuwekeza kwa wazalendo, kuja kuwasaidia Watanzania wenzangu. Leo nikatae mimi kufanya nao kazi, nitakuwa mpumbavu. Maana ya kutengeneza brand maana yake nini? Mimi sitaki kuombaomba. Mimi nafanya kazi niweze kula, I have family. Kwa hiyo ukiniambia Mwijaku msaliti, msaliti kwa kitu gani? Nilikuwepo wapi mpaka uniambie nimesaliti? Mimi ni shabiki wa muziki mzuri na nitaendelea kuwa shabiki wa muziki mzuri. Na nikwambie tu, mwisho wa mwezi huu wa pili mkataba wangu wa Safi Bet unaisha, na kama wakitaka kuongeza nitaongeza. Wakiona huduma yangu nzuri, wakitaka kusaini nitasaini, kwa sababu wanatoa hela. Hawa VBT wakiongeza mkataba miaka miwili nitasaini. Sitaki kusimama kwenye mfereji mikuomba hela. Yaani nikae nilie niombe kodi, mke wangu atanionaje? Yaani mwanaume unakaa na uniombe? No, siwezi kufikia hiyo ahadi. Nina macho, nina miguu miwili, nina akili, Mungu amenipa afya. Fanya kazi, na asiyefanya kazi huwezi kumwomba mwanaume mwenzio, utalipa kitu gani? Mwanamke anaweza kaomba hela, anajua cha kumpa. Mwanamke, ngoja nimalize basi. Taratibu nipo au na haraka? Wewe umeniuliza swali, ngoja nimalize. Au basi utaki nisijibu. Katika maisha mwanamke anaruhusiwa kuomba hela, ana fadhila ya kulipa, ama sivyo? Mwanamke akiomba hela ana fadhila ya kulipa. Utapata mabusu, hata kubimba bimba, Hata kupetipeti pale, utaona wa hela yangu imeenda halali. Haya, mwanaume unamuomba hela mwanaume mwenzio, tena mshipa unakusimama, nipe hela ya kodi. Unataka kulipa kitu gani? Utamlipa kitu gani?
Mbona Mwijaku nawe wakati mwingine wewe unaomba hela?
Wapi?
Mbona?
Nitafutie sehemu niliomba hela, hata sehemu moja nimeamka.
Huyo ni DC wa Insta bwana Mwijaku mwenyewe, kwamba yeye hajawahi kuomba hela na kamwe hatarajii kuja kuomba hela. Yeye anafanya kazi na wanaume wengine wanalalamika kwa kunyimwa hela. Anasema yeye ni aibu kubwa sana kwa yeye kama DC wa Insta, lakini mtu ambaye tayari ana familia yake kuomba fedha. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Je, H Baba atajibu? Nitakusogezea jirani kama atatoa jibu hilo. Wamevaana sasa, vita imehamia kwao, si kwa Harmonize tena. Ndio uzuri wa vita kama hizi za machawa. Acha comment yako, lakini usisahau kusubscribe hapo chini, nami nitasogea nao jirani kwa kila video. Hatua TV with you everywhere.